Hivi ndundu ni nini kwanza? Ni neno la Kiswahili, ndundu ni neno la kilugha, ndundu ni neno la mtaani, na ni kwa nini ndundu? Kwa nini sio kitu kingine?
Yaani ndundu ni neno la mtaani. Na ndundu ni wale watu walioshindwa marejesho, waliokwama marejesho, mwingine hana hata hela ya kula. Anakuja kuleta ndundu zake. Hebu niangalie ndani kuna nini, nimpelekee mama Angel nipate hela ya kula. Ndio kisa anacholeta shoga yangu. Ndio maana jinsi ya kuita ndundu.
Kwa hiyo sasa hivi kupika vitumbua, sijui kuuza miogo, hiyo yote sio kazi. Kazi sasa hivi kuchukua vitu vya ndani, kuleta kwa madalali wakauze, watu wapate hela.
Ndiyo shoga yangu, ndo kazi yenyewe ndio hiyo.
Sawa. Ili begi limeletwa lini?
Ili begi limeletwa asubuhi
Leo.
leo.
Haya, hebu niambie kuna nini humo ndani?
Yaani huku kuna magauni, au nikutolee uone?
Toa niangalie.
Hii blausi, hii blausi, hii blausi, hii blausi, ndundu hizo, hii blausi, hii blausi, ili dela.
Ndundu zinatoka hizo. We. Ndundu zinatoka humo.
Shoga yangu hii suruali ndundu hiyo na yenyewe.
Hizi suruali ya mwanaume?
Suruali ya mwanamke hii.
Ya mwanamke?
Hii sketi. Ndundu zenyewe hizo shoga yangu. Na suruali nyingine hii.
Na begi pia la mwenye ndundu, begi la
Begi la mwenye ndundu.
Na begi pia anauza.
Begi pia anauza ndundu.
Sasa kwa mfano gauni kama hii, mfano inakuwa shilingi ngapi hii gauni?
Yaani gauni kama hii shoga yangu nauza 15,000. Gauni kama hii nauza 15,000. Hizi zingine 2,000. Yaani bei ninachagua mimi mwenyewe. Nauza ndundu sisi na sisi tunaambia leteni, sisi tunapata hela. Leteni, njoeni, mchawi shoga.
Leteni, njoeni, ndundu hizo.
Mimi shoga yangu mchawi simu, kuwa na salio, kuwa na chaji. Mtu akidipu unampigia. Manja upo, lete nipo. Sisi hatutoki unavyotuona. Tukitoka tumeenda kumaliza ndundu tumerudi, simu yetu ipo chaji tu shoga yangu. Sisi ndio tunavyotuona hapa, sisi ndio wasanii wa Mbagala kuuza ndundu sisi watatu, ndo kazi yetu shoga yangu. Hata wewe ukisema hiyo saa yako uvue, kaa dakika moja nikitoka nje kirudi na hela yako.
Nimewambia timu iko mtu tatu. Hivi vyombo vipi nataka kunipakulia chakula?
Hivyo vyombo vya ndundu vinauzwa.
Na nilivyo na njaa mwenzangu, vyombo ungeweka pembeni kwanza. Kwanza shikamoo, alafu uniambie jina lako.
Ba. Mimi jina langu pa maarufu Biti Nyumba, hata uliza Kizuiani, nataka maarufu Biti Nyumba dalali, unaletwa hapa msikiti wa Mwela.
We, kumbe udalali sio ndundu, tumeanza zamani toka nyumba.
Mpaka nyumba mpaka viwanja.
I say leo kali jamani. Dalali anaanzia taratibu taratibu kwa sababu vitu vya msimu mwisho wa siku kusema mimi dalali wa nyumba tu, siku nyumba hamna. Bora ujiingize kwenye mindundu kufanya mambo haya. Sasa naomba uniambie, kila mtu amenielezea maana ya ndundu, nimewaelewa, lakini pia nataka kutoka kwako. Ndundu nini hasa? Kwa sababu wewe ni dalali wa siku nyingi, umeanza kwenye nyumba, ukaja kwenye viwanja, sasa hivi unafanya ndundu. Ndundu maana yake nini?
Ndundu ndo kama watu wameshindwa marejesho, mtu ana shida yake, ana nguo zake, kama hivi kaleta hapa. Asubuhi tu mzigo umefika. Dadangu niuzie na changamoto ya kausha damu. Kausha damu huyu ana rejesho lake kila siku akiamka 4,000. Kila siku akiamka 4,000. Kwa hapa changamoto hana saizi 4,000 ya kuipeleka. Tukaeta hapa nguo zake kama hizi. Kwa hapa mimi nitapita mtaani. Jamani naanzia hapa shilingi 4,000 mpaka 3,000. Hapa nitaanzia 5,000 mpaka 4,000. Hapa nikija tena shilingi 3,000. Kwa hapa kidogo amepata ile 4,000 yake na imezidi. Kwa hiyo nyingine tutapika bamia, nyingine tubakia. Mimi hapa kwangu shilingi 2,000 dalali. Kisha kuuza nguo hizi nakata 2,000 yangu. Nachukua. Dada yangu ameleta vyombo vyake hivi hapa. Glasi hapa 500 500, hizi hapa bukubuku, hii hapa buku jelo, hizi hapa shilingi 4,000 mpaka 3,000.
Biti nyumba nimeambiwa kuna ndundu imekuja alfajiri sijui jana usiku ya kabati. Twende nikalione hilo kabati, kama vipi mwenyewe kabati langu limeharibika nichukue hilo. Ha, hii ndio inaitwa ndundu?
Hii inaitwa ndundu.
Na ndio imefungwa kabisa, inaonekana imetoka iko kwenye kirikuu sijui.
Ilikuja na kitoyo hiyo. Hii imetokea Chalambe.
We.
Mtu kapewa namba zangu za simu, akaambiwa enda kwa Biti Nyumba, ukifika tu tatizo lako linaisha mara moja. Kwa hiyo akatia kwenye kitoyo kweli akaleta mpaka hapa. Dada mimi nalia nina shida 130,000. Ukichukua 130,000 unagomboa pale kuna kwenye laki kuna 50, ile 30 na 45. Kwa hiyo utachanganyisha hapo mahesabu yake. Kwa hiyo hii mpaka tarehe 12 ndio tarehe aje kugomboa ile kabati. Hajakuja kugomboa basi sio la kwake.
We.
Kabati anaacha.
Hebu niambie, mimi sijanunua sana kabati za vyombo, maana ndo naanza maisha. Hivi ili shilingi ngapi? Kwa mfano, usi mninga mbao kabisa imara hizo yale maboya maboya.
Mninga ambao kabisa imara. Huo mninga kabisa.
Hii shilingi ngapi inauzwa hii?
Hilo nauza ina thamani yake 600,000 hilo.
600,000 kwa 180,000.
Yaani hiyo kama unaenda kulinunua kabisa dukani hilo 600,000 ndio alipata mninga kama huo.
Jamani, ndundu tuache. Kutoka kwenye 600,000 mpaka 80,000 kweli jamani, kuna uharaka gani jamani?
Ndio hivyo imeshikwa mikopo.
Mikopo hana rejesho, afanyaje ndo atoke katoa kabati lake.
We. Tayari na nusu. Haya jamani, ndundu zinaendelea humu ndani. Biti nyumba ndo kontawa watatu kama nilivyokuambia, wako mtu tatu, hao ndo madalali kiboko sana huku Mbagala wa ndundu. Yaani wao ukaleta kitu dakika mbili washauza, washakupa hela yako uende mbele ya safari, utajua kama ukalipa marejesho au.